Hatimaye tunasonga mbele katika sehemu ya tano, mashine kali unaweza kuita Undercover. Anakombe ulipo tupo, sio mwingine mtaalamu anaweza kumuita Dismas Liz. Jamaa anapatikana pale Dodoma Nkungu, nyuma kanisa la Roma. Unapofika pale ni kuweza kujipatia movie zote kali kutoka Full Respect Family. Nazungumzia season zote kali pamoja na single movie mpya mpya kila siku. Lakini pia huduma ya memory card, flash disk zinapatikana kwa mkali, unaweza kumuita Dismas Liz. Unajipatia USB cable, makava ya simu sambamba na zile charge original za simu. Ni nyuma ya kanisa la Roma pale Dodoma Nkuhungu. Wai mapema kuweza kujipatia huduma safi kutoka Full Respect Family sambamba na Dismas Liz. The King kama kawaida anazidi kuweza kusongesha mbele katika sehemu ya tano, Undercover. Yes, hebu twende sawa baba, ni shida si kitoto.
Wengi wana fake, yule wa nyuma ali separate. Maisha siyo lazima kudate na videnti. Come on, kama ni gari kwako nimefunga breki, na pendo langu kwako walielezeki, kwako si eti wala.
Kiba. Hatimaye hii hapa ni sehemu ya tano inazidi kuweza kusonga mbele. Undercover, askari wa polisi, wapelelezi ama wapelelezi. Mr. Ching tayari kuna pesa nyingi sana alishaweza kuitoa kwa ofisi ya polisi, akimwambia kuna kazi ambayo ni umuhimu sana anahitaji kuweza kufanya naye. Hiyo kazi tujaweza kufahamu kwamba ni kazi gani, tutajua mbele zaidi. Vipi kwa mjeda unaweza kumuita Locha baada ya kupata taarifa cha kifo cha Big Brother, kakake mkubwa. Habari ya Taza, Dalwa na Mr. King, tutajua mengi zaidi mbele. Ni Undercover hii, ni mziki wa hatari, picha ya kinyamera ya kibabe. Basi wakati ni asubuhi na mapema katika ngome kubwa ya Mr. King, akiwa anapatapata maji kujiweka fresh, aletoa simu.
喂，陳總，好啊，聽日啦，
Ndio? Okay, sawa.
好好好好，咁我聽日帶埋佢嚟見，
Alisema ataandaa kila kitu
啊，拜，
na atafika kwa wakati, kwa hiyo kwaheri.
我們新型的，
Kama alivyoweza kuambia kwamba kuna ugeni tukaweza kuja muda si mrefu.
呀，哈哈，
Kuna wafanyabiashara kutoka
华哥，恭喜！
nchi za kigeni watafika muda si mrefu kwa ajili ya kuweza kufanya nao biashara.
调是
Naamini itakuwa ni biashara pesa nyingi sana.
阿四啊，你準備下達子啲毒品，順便佢30分鐘之後去餐廳見我。好啦，
Alimwambia Suya aweze kuandaa kila kitu kwa sababu ataondoka muda si mrefu kuweza kukutana na watu hao. Wewe andae pia vijana wa kutosha
陈律师干什么呀？
ili kwenda kufanya biashara.
县是南美洲最大的贩毒网，我聽見
Lakini binti anajaribu kuweza kumuuliza
售出高濃度的毒品，
sehemu anapoweza kwenda kufanyia biashara na watu wanaweza kwenda kukutana nao. Je, unawaamini kiasi gani? Kwa sababu ni wageni.
他願意長時間跟我們合作。
Ambia vyote itakavyokuwa katika biashara, huwa najiamini kwamba hakuna chochote kibaya kitakachoweza kutokea.
啊，你是發達啦！
Najiona mpya.
黃哥，
Mr. Cheng akaletewa zile kete, kwamba kete ndio hizi hapa kama alivyoweza kuniagiza.
我確實嚴重，
Nasemekana zinatokea kwa Mr. King. Sasa ili nijibu tosha kwamba Mr. King huenda kuna mtu mwingine ambaye amempata anaweza kumzalishia madawa ya kulevya. Kwa hiyo vyote namna kwamba mtu huyu atakuwa juu kwetu kibiashara.
他叫简宏达，
Na taarifa pia nilizoweza kuzipata, kuna biashara leo nakwenda kuweza kuifanya usiku.
进了监狱。
Makutano yao yatakuwepo ni asiri. Na mali aliyoweza kubeba ni nyingi. Kama tutafanikiwa kuweza kuipata hiyo cocaine, basi tutatengeneza pesa nyingi na jina kubwa Kuliko. Mr. Cheng alipata simu. Dalo ametulia zake tu pale.
他们不止言语上的现货，
Inabidi tuweze kujiandaa pia kufuatilia kuweza kujua kila kitu kinachoweza kuendelea,
已经开始和南在今天晚上，
kujua biashara gani inaweza kuendelea. Kwa hiyo inabidi na nyinyi pia muweze kuandaa watu, lakini huoni kwamba inaweza kuwa ni hatari kama akiweza kugundua hili swala vyovyote itakavyokuwa. Dhahiri huo mzigo inabidi tuweze kupata sisi wa kwanza na wala sio pesa. Cheng akamata simu, kuna mtu aliweza kumpigia simu.
哎，
Nadhani tulishaweza kubaliana kwamba nitakupigia simu, na nafikiri wakati ule kazi sasa kuanza kufanyika umefika.
去吧，
Jamaa ana raha, anaambia Taza, tumia unachoweza kuhitaji.
你就当这里是你的家，
Nishakwambia inabidi uweze kuwa huru.
以后，
Wewe ndio jembe langu la kazi, hakuna mwingine. Pasipo wewe ina maana kwamba singeweza kufikia hapa nilipo. Kula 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 kula.
来，
Kula baba. Ni mpelelezi. Na kingine, unajua tumefanya kazi kwa muda mfupi, lakini
晚上以后把更多业务交给你，
muda huu mfupi umenivutia sana, nimetokea kuweza kuamini. Najua na wewe una mahitaji. Hii ni credit card yangu, unawezekana kuweza kuitumia.
找个机会，
Tumia pesa yote unaweza kuhitaji, tumia katika mambo yako, wala usijali.
这样把书里的钱打给你。
Kwa sababu natumai kwa biashara ambayo nakwenda kuweza kuifanya nitapata pesa zaidi. Akamwambia hapana mheshimiwa, sina shida ya pesa. Wewe baki na kadi yako tu.
我杀我还把我
Kubaki naye hapa kula chochote nachozo kihitaji na kipata, pesa ya nini kwa sasa?
人为财死，
Acha kuwa kama mtoto. Wewe ni mwanaume, unatakiwa kuweza kuishi maisha yako mwenyewe binafsi.
跟你说什么情？
Kwa hiyo sio kila kitu niweze kufanyia mimi, vitu vingine inabidi uweze kuvifanya mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kamata hiyo ni ya kwako. Tumia kiwango chochote cha pesa unachoweza kuhitaji, sitakuuliza. Kaambia okay. Sawa.
吧？晚上我们要跟墨西哥的，
Napenda mtu mwaminifu.
他们为我们拓展南美洲，
Sasa mtu anaweza kunipatia faida, siwezi kumtupa.
我才不。
Katika asilimia ninaweza kuipata, nusu ya asilimia lazima iweze kwenda kwake. Kwa hiyo usijali. Jamaa kazidi kuweza kumwamini sana Taza, akiamini ni mtu mzuri, atafanya naye kazi kwa muda mrefu, na aliapa kwamba atamlinda. Taza anazidi kuweza kuangalia mazingira tu,
具体的时间和地点还不清楚，你把他们交易。
huku akiwa anakumbuka baadhi ya mambo. Unajua Big Brother kuna kitu ambacho aliweza kumwambia. Kaambia katika hii kazi unaweza kuifanya, unapaswa kuweza kuelewa kwamba hauko mwenyewe. Sasa inabidi uweze kuwa makini sana. Binti anamtafuta Lochian, Mina. Lochian ana furaha.
王洛的 IP 发来信息了，说华哥今天晚上要进行。
Amekuwa na mawazo muda wote toka tukio la kuweza kumpoteza ndugu yake iliweze kutokea.
王洛已经死了，谁会发的信息呢？难道
Sasa wakawa wanajaribu kuweza kujiuliza maswali mengi kwa sababu ni kipindi kirefu kimeweza kupita toka Dalo hawezi kuondoka mpaka sasa hivi sijui ni wapi alipo, maana binti afahamu chochote kuhusiana na Dalo, lakini jamaa anaelewa. Akaambia usiwe na hofu, atarudi tu na yuko salama. Ikiwa kanipa jukumu la kuweza kulinda, basi natumai atarudi.
王洛已经死了，能把
Sasa upande wa pili ndani ya serikali ya China ilikopo Beijing,
那么是否
bado anazidi kuweza kutathmini sana, kwa sababu tayari mtihani waliokuwa nao ni mzito.
今天就
Na kitu kingine ambacho najiuliza, hii kazi fahamu kabisa kwamba tumeweza kuitoa kisirisiri na watu waliweza kupatia hii kazi hawafahamiani.
这样的事儿，
Kosa litaweza kutokea na sikuweza kufeli pindi kama akiweza kugundulika kabla ili jambo halijaweza kukamilika. Na ndo alikuwa ni kiongozi wao. Muda ulivyofika, watu wakapanga mahali pa kuweza kukutana kwa ajili ya kuweza kufanya biashara.
Mr. King leo kakutana bwana na chata zingine mzee na Wanyaturu kama unavyoweza kuona. Kwanza akaandaa chai fresh kumkaribisha jamaa. Hiyo chai ya Kichina si mchezo, si ya kawaida, ni zaidi ya chloroquine. Kaletwa na siga pale kabla biashara kuanza. Kachanganya chai na vitu ambavyo anajua mwenyewe kumkaribisha fresh mfanyabiashara. Wako niggas pale.
喂，开始。
Karibu.
Cheers. Cheers.
Cheers, cheers. Mama we. Ah, babu kubwa.
跑到场还是不行，收。
Sasa biashara iendelee. Mzigo ukawekwa mezani, ukafanya mabadilishano, jamaa akatoa dola. Dola ya maana. Taza iko pale. Toto uko makini. Sio kamdouble cross mwenzako hapa. Pesa ni nyingi. Sui akawa anaangalia pesa imekamilika, ni original. Iko poa mheshimiwa. Jamaa yenyewe ikabidi kuweza kukagua mzigo, akaitwa mtaalamu wa kuweza kuonja sasa cocaine. Ndio ile grade wanaweza kuitaka inakuaje. Hii ni kali kweli. Ni OG, lakini na madhara pindi ukiweza kuzidisha umekufa. Akaiwasha moto kwanza kuipasha. Sikilizie stimu yake. Ilipenya kisawasawa mpaka kwenye ubongo. Ya, jinsi kama anatekenywa tekenywa.
Shit is good, man.
Iko poa mwana.
Good.
Iko gudi.
Good, man.
Nzuri kinyama.
Come on.
Okay.
You know the meaning?
Ina maana gani?
Don't know. You tell me.
Mimi sijui. Niambie.
My name Mr. King.
Jina langu naitwa Mr. King.
This batch of goods is 2 times the original quality. You already make more profit in the future.
Hii itamfanya kuweza kupata kitu ambacho kina thamani sana katika future yake.
Okay, tell me.
Sasa naomba uweze kuniambia uliwezaje kutengeneza design kama hii?
Okay.
Okay, nitakwambia. Akamwita Taza.
This guy.
Huyu jamaa wanamuita Taza ndio professional, mtaalamu wa kuweza kutengeneza hii cocaine.
Triangle.
Sasa hii ni biashara kubwa sana na yenye thamani kubwa sana ndani ya Golden Triangle.
Want order goods.
Ikiwa ni oda ya kuweza kufanya biashara vyema zaidi na Wachina, basi inabidi uweze kujua kutumia chai yao.
Supply. Good. Good. Good.
Wakaingia makubaliano kwamba ataendelea kuweza kumsambazia mzigo kwa sababu uko poa. Akampa na zawadi kuweza kuwa kama mfanyabiashara ambaye
You have tasty for you.
ni bora kwa upande wako, akampatia majani ya chai ambao unahitaji kuweza kufanya biashara na Wachina, basi unapaswa kuweza kujua ladha ya chai ya Kichina. Wakakubaliana, kila mmoja tayari kuondoka, lakini nje ukiangalia kuna timu nyingine askari wa polisi wameshafika hapa. Polisi walipataje taarifa hatujui. Tena polisi aliweza kuja ni polisi aliweza kupewa pesa na Mr. Cheng pale katika patrol mpaka yule.
See you soon, my friend.
Tunaona muda si mrefu kwa rafiki yangu, unakaribishwa.
Yeah, you too.
Wanamulikwa pale pale na spotlight kwamba sina askari wa polisi, inabidi muweze kujisalimisha. Chuma zikatembea, nani kuweza kuingia kwenye mikono ya askari wa polisi. Varangati likanuka pale, watu hawajui ni nani kawauza. Mheshimiwa, polisi ni wengi, inabidi tuweze kuondoka hapa. Sasa ni hatari katika mshike mshike ule.
我死，大姐，
Ho ho. Ishakuwa ni balaa. Taza ikabidi kuweza kubana kona yake. Vita kama hii ni tatizo. Jamaa yuko na briefcase ya pesa, wengine wanafuata briefcase ya cocaine. Baba kaona ndio nafasi ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anabaki na pesa pamoja na cocaine, Mr. King. Ila Taza plani yake kuweza kubaki na ile briefcase ya cocaine ni kusambaratisha ile madawa kulevya kabisa, asije akaweza kuonekana ama kutumika tena. Waliuawa wengi sana. Taza alipo anaona ile briefcase ya madawa kulevya hii hapa. Sasa afate asepe nayo. Koswa na risasi. Chuma chuma bablai. Halo. Risasi inakuja ni ya moto. Taza akapita na briefcase. Sasa hapa ni kujikataa. Kuna mtu aliweza kumwona. Nje kuna askari wa polisi wengi tu. Alafu yuko kamanda mkuu huyo hapa. Mchongo ni baada ya kuweza kupigiwa simu na Mr. Cheng.
跟你沟通，
Alimpa data kamili.
我觉得这
Akaambia kuna watu wanakwenda kuweza kufanya biashara.
一个很好的开始。
Sio lengo la kuweza kuwakamata, bali shida yangu ni kwamba kuna briefcase inaweza kuhitaji ambayo ina mzigo wa madawa ya kulevya. Tumia kila njia ya madawa ya kulevya ya kamati na uweze kunipatia mimi. Nitakulipa gharama kubwa mara mbili ya ile niliweza kupatia kwanza. Kwa ndo maana huyo ofisa akaweza kutimba hapa. Alishapewa mchongo kamili na Mr. Cheng wa kumdouble cross Mr. King. Polisi wametapakaa kila mahali mpaka mtoni. Taza akaona iko keni siachi hapa, ni kusepa. Halo. Hiyo ni sehemu ya tano, mashine kale unaweza kuita undercover. Ni chuma chuma tu. Hapo sasa baba kawa ni kujitosa kwenye maji. Kuepukana na hii hatari ni kujitosa kwenye maji kusepa. Akatupa briefcase. Hatimaye naye akafuata kwenye maji. Hakuweza kumuona. Anateleza mdogo mdogo. Mashambulizi yanazidi kuweza kuendelea kati ya magaidi pamoja na askari wa polisi. Lakini polisi wenyewe wala rushwa hao.
恭喜恭喜，豪哥，开心了。同喜同喜。
Mr. Cheng yuko anagonga cheers kwa sababu anaamini muda si mrefu atapata majibu mazuri. Kuna kina Daro pale. Ghafla simu. Ndio. Mmefanikiwa. Taarifa alizoweza kupewa ni kwamba briefcase ya madawa ya kulevya haijaweza kupatikana. Alishangaa sana. Tupa na simu, upumbavu gani huu? Pesa yangu inapotea bure.
好娘老，
Nilichokuwa nakihitaji tayari nimeshaweza kukosa. Kuna shida gani mheshimiwa? Nimetoa kazi.
找到是没找到？
Huu mzigo mimi nilikuwa nahitaji kuweza kupata. Hizi kete zote nilikuwa nahitaji kuweza kuwa nazo mimi. Sijaelewa polisi anafanya kazi gani. Na umepotea potea vipi? Na maana kwamba Mr. King kuna mchezo kaweza kucheza na atakuwa ameweza kurudisha katika eneo lake.
什么办法？
Siko tayari kwa ushenzi kama huo. Nitamuonyesha.
我
Kwa hiyo unahitaji kuweza kupambana na Mr. King moja kwa moja, akaambia ndo maana yake. Mr. King karudi huku, pesa kapoteza, madawa kulevya yamepotea. Haelewi kinachoendelea nini. Kicheki, kuna kijana mmoja akamuona kwa mbali. Kaona hawana faida wewe. Wewe njoo. Njoo hapa. Yaani kama una faida anakuua. Maana akili yake inavyomtuma tu ndio hivyo hivyo.
Kusanya vijana wote.
我问你，你知道我们的货？
Nataka niweze kujua kitu kimoja.
听说
Tumetoka hapa nyumbani na sehemu tulipoweza kwenda kufanyia biashara hakuna mtu yote aliyekuwa akiweza kujua. Je, unaweza ukasema ni nani aliweza kutuuza na askari polisi kuweza kufika kwenye ile eneo? Mimi sifahamu kitu mheshimiwa.
给你
Unajua kuna kitu kibaya nachoweza kuchukia kama uongo. Na huwa sirudiagi mara mbili.
会不会是达子出卖我们？
Hakuna siri yote unaweza kuifahamu? Kachomola basola na akitoa basola anataka utana na kuua kweli. Niambie.
我数到3之前，
Wewe ndio uliweza kuniuza au?
报告。
Mheshimiwa, kweli Mungu ni shahidi. Usiweke jina la Mungu hapa.
是是。
Piga chuma. Unatafuna tafuna maneno nini? Pumbavu. Yaani akiwazaga kuwa na kuua tu. Kikushuku umekufa. Wewe ndo Mr. King. Anamiliki Golden Triangle.
为什么杀他们？我能对手。
Sasa ninachotaka kuweza kuambia ni kitu kimoja. Hakuna kulala, hakuna kupumzika. Mpige msako kila mahali. Haya madawa nahitaji yaweze kurejea hapa. Sina shida na pesa tena. Nataka madawa yaweze kurudi hapa. Kwa sababu wapumbavu kadhaa kama hawa wanaingiza tamaa na kuweza kuniuza mimi kwa askari polisi.
我要见人，谁要见事，没人带货，给我带过来。
Vyovyote itakavyokuwa, sintojali. Madawa yapatikane na pia nipate taarifa kwamba Taza iko wapi. Taza alipiga mbizi mpaka upande wa pili, akitaka kuweza kuyasave haya madawa ya kulevya yasije yakaweza kutumika tena na raia, kwa sababu ni hatari. Kwa hiyo alibeba mzigo wote, kasimamisha bajaji moja kuelekea sehemu ambapo anapajua mwenyewe binafsi. Jamaa kashangaa, vipi? Wewe unaenda wapi? Mimi nakwenda kumchukua mteja. Mimi mwenyewe pia ni mteja, nitakulipa chochote unachozo kihitaji.
多少钱？
100美金。
100美金。
对对对对。
好，我给你。
Nitakulipa. Naomba unipatie simu yako. Nipe simu yako, kuna mtu anataka niweze kuongea naye. Jamaa akawa anamshangaa sana. Vipi baba, mbona una pressure kama umetoka kukimbizwa? Leta simu. Wakati anapiga simu, sijui anampigia simu nani.
喂，
Kuna mtu nyuma yake anafuata.
我要订一张去中国的机票，去哪个城市都行。
Anambia anahitaji msaada kidogo, hali yangu si nzuri. Kabla hajaongea kuweza kusema ni simu gani alipo, dogo anaweza kuja, ni kijana wa karibu kabisa na Mr. King. Vipi Taza?
你给华哥打电话。
Na ni nani unaweza kuongea naye? Jamaa akapokea simu. Halo.
喂，先生，我们现在有一张去广州的，需要吗？
Kupiga simu ni kwamba alikuwa akiweza kuongea na mamake.
大哥，
Vipi baba?
这航空公司的
Huyu mtu unaweza kumpigia simu ni nani? Akapiga tena. Dogo alikuwa na mashaka,
谁？
lakini akaamua kuweza kupiga simu moja kwa moja upande wa pili kwa Mr. King akimwambia kwamba tuko njiani, niko na Taza hapa. Hapo sasa.
喂，华哥。
Taza, uko salama wewe?
好，你没事吗？
Vipi, kila kitu kiko sawa? Mzigo unao?
我的，我在。
Ndio, kila kitu kiko salama mheshimiwa, na tuko njiani tunakuja. Tumefanikiwa kuweza kukimbia askari polisi. Basi vizuri, fanya haraka, njoo nyumbani na kusubiria. Hiyo ni sehemu ya 5, usikose sehemu ya 6 inafuata muda si mrefu. Ni mashine anaweza kuita Undercover na The King kama kawaida, moto unazidi kuweza kusonga mbele. Sasa plani ya Taza ikawa imeweza kufeli kwa sababu alikuwa ameweza kupiga simu kuhitaji msaada na kutoa maelezo sehemu gani alipo kwa sababu ya kuweza kukabidhisha ile briefcase, lakini mambo yanakuwa ni tofauti kwa sababu briefcase Taza alikuwa nayo ndio briefcase ambayo tuliweza kuona kabisa ilikuwa na madawa ya kulevya ndani, na sidhani kama tunakosea, ila tuangalie moja kwa moja mpaka mwisho itakuwaje. Ila ripoti Mr. King kazipata kwamba Taza Yupo salama na yuko njiani anakuja.